Kwanza niseme kitu kimoja, katika imani ya dini ya Kiislamu kila nafsi itaonja mauti. Sote ni wasafiri, tuko kwenye maisha ya dunia kama wapitaji. Na Khatibu alikuwa ni mmoja kati ya wabunge, mimi nimemkuta ndani ya bunge miaka 5 iliyopita, na ni mbunge ambaye alikuwa vocal na ni mbunge ambaye alikuwa msema kweli. Kila binadamu ana mapungufu yake, hata mimi na ya kwangu, kila mtu ana ya kwake. Lakini moja ya jambo ambalo mimi nitamkumbuka kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita na ambayo Khatibu alikuwa consistent ni swala la mashehe wa Uamsho. Ameliongea sana na alifika mahali akasema kwamba, nakumbuka bunge lililopita aliwahi kusema kwamba kama wana makosa wahukumiwe, kama hawana makosa waachiwe. Kwa hiyo ni mbunge ambaye alikuwa hana mipaka ya vyama. Khatibu alikuwa na marafiki CCM, alikuwa na marafiki Chadema, alikuwa na marafiki CUF. Mimi hata maamuzi yake ya kuhama CUF kwenda ACT sikuwahi kuyashangaa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na misimamo yake na alikuwa wazi katika swala la msimamo wake na mahusiano yake na msimamo wake juu ya swala la Maalim na Lipumba. Alikuwa very clear on that. Kwa hiyo mimi ninachosema tu kwa wananchi wa Konde, wamepoteza mwakilishi, na njia pekee ya kumkumbuka Khatib ni kuhakikisha wanapata mwakilishi mwingine wa aina ya Khatib na kuweza kuendelea pale alipoishia Khatib, na kumwombea yeye makazi mema ya pepo, lakini vile vile kuiombea familia yake subira na kuweza kupokea msiba huu, na ni kipindi kigumu, na sisi tu binadamu tujijue kwamba chochote tunachokifanya katika hii dunia ni wasafiri, na tutaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na tutahukumiwa kwa matendo yetu.